Basi ni sehemu ya tatu ya simulizi yetu ambayo inaitwa Mwanamke Mshunami. Branham alipomwona yule mwanamke aliingiwa na wasiwasi kidogo, kwa sababu mwanamke alikuwa akimwangalia kwa ishara ya kwamba anamfahamu vilivyo. Wakati Branham alipomsogelea yule mwanamke, mwanamke akasema, "Huwa habari gani kasisi?" Neno kasisi maana yake ni mhudumu au mchungaji, ambapo lilizoeleka sana katika nchi huko ya magharibi, huko mashariki, huko magharibi nchini Marekani ambako Branham alikuwa akiishi. Akauliza sasa, Branham akajiuliza, umenijuaje kwamba mimi ni kasisi? Yule mwanamke kwa ujasiri akasema, nilijua ya kwamba unakuja hapa. Hilo likamfanya Branham kupata wazimu kidogo. Akauliza, ulijua mimi nakuja hapa? Mbona kama sikuelewi? Na Branham kwa wakati huo alikuwa anamchukulia yule mwanamke kama shangazi. Akamwambia, hakika shangazi, bado sikuelewi. Ulijuaje ya kwamba mimi nakuja hapa? Yule mwanamke akasema, bila shaka unamfahamu yule mwanamke Mshunami ambaye alikuwa na mtoto mmoja tu na mtoto wake akafa, akamlilia Mungu, ndipo Eliya akaja akamwombea yule mwanamke, ule mtoto wa mwanamke akapona. Branham akasema, bila shaka hilo jambo nalifahamu. Yule mwanamke akasema, sasa mimi ndio yule mwanamke Mshunami. Akamwambia, bila shaka kasisi, naomba nikuhadisie hadithi fupi ambayo utaweza kuisikiliza. Branham alitulia na kumsikiliza yule mwanamke. Yule mwanamke akasema, wakati nilipoolewa sikuwa na bahati ya kuweza kupata mtoto miaka mingi sana. Basi baada ya kuwa nimekaa kwa muda mrefu katika ndoa yangu na sijapata mtoto, nilimuomba Mungu anipe mtoto mmoja tu, na huyo mtoto mmoja nitamlea katika maadili na nitamlea ili aje kuwa mtumishi wa Mungu. Basi Mungu alivyo mwema na mwingi wa rehema, akaniona akanihurumia. Hakika nilipata mtoto. Japokuwa maisha yangu yalikuwa maisha ya duni sana, hata hivyo niliweza kufanya kazi za kufua nguo, kufanya vibarua vingi ili niweze kumlea mtoto katika maadili sawa sawa. Mtoto wangu akakua kulingana na vile ambavyo nilipenda. Lakini alipofika umri wa makamu, umri ule wa kuona dunia, akaanza kuongozana na marafiki wabaya. Marafiki hao wakamchukua, wakaanza kumbeba katika kumbi za starehe, na mtoto wangu akakimbia nyumbani kabisa. Akajiachia na wanawake, akawa anabadilisha wanawake na starehe zikawa ni sehemu yake. Baada ya muda mrefu sana, mwanangu alipata ugonjwa hatari sana. Alipata ugonjwa wa zinaa ambao ulimfanya mwanangu kurudi hapa nyumbani. Na mimi huyu ni mwanangu, yuko ndani kwa wakati huu amelala, hajiwezi kwa chochote. Lakini mimi nisingeweza kumuona mwanangu ambaye nimemlea amekaa tumboni kwangu miezi 9, na nina uchungu kwa sababu ni mtoto wangu wa pekee ambaye nilimwomba Bwana kwamba nitamlea kwa ajili yake, akiwa anakufa mbele ya macho yangu. Ndipo nikaanza kufanya maombi ndani ya siku 2 nikimuomba Mungu aweze kuniponyea mtoto wangu. Katika maombi Mungu akaniambia mimi ndo yule mwanamke. Nikamuuliza, kama mimi ndo yule mwanamke, Eliya yuko wapi? Basi usiku wa leo, asubuhi ya leo saa 9, Mungu alinitia usingizi mzito sana nikiwa nimepiga magoti. Akanionyesha Eliya akinijia, na Eliya aliyenionyesha ni wewe, akiwa amevalia nguo za kijivu na kofia kama ulivyovalia. Ndio maana nilipotoka katika hilo ono, nikatoka na kusimama hapa nje. Nikasema sitoingia ndani mpaka nimemuona Eliya ambaye Bwana alinionyesha. Hilo jambo lilimfanya Branham akasisimuka, akapata wasiwasi, akapata uoga. Akasema, kweli Mungu, hili ndio maana ulifanya ndege ikapata zoruba, ndio maana ulichafua anga kwa ajili ya maombi ya mwanamke mmoja tu. Mwanamke mmoja tu ukazuia safari ya watu wengi. Hakika wewe ni Mungu. Hilo lilimfanya Branham kupata ujasiri, hilo likamfanya Branham kupata nguvu ya kwamba Mungu anayemtumikia ni Mungu wa kweli. Ndipo akamwambia, mtoto yuko wapi? Akasema mtoto yuko ndani. Amekuja daktari hapa, amempa dawa nyingi sana ambazo ni dawa za magonjwa ya zinaa, lakini hata hivyo naona hazikumsaidia kitu. Mtoto wangu yuko ndani anatetemeka, anakaribia kufa.
Basi Branham akasema, basi hebu tusogee ndani tuingie. Ajabu, mlango tu kuingia ulikuwa ni mlango wa kimaskini sana, mlango umeshikizwa na vitambaa ndo unaingia ndani, lakini Mungu alizuia ndege isiendelee na safari kwa ajili ya mwanamke huyo mmoja tu. Mungu ni Mungu. Hebu twende katika sehemu inayofuata tuweze kujua ni kitu gani ambacho Mungu.